Sister, kuna jambo nataka unisaidie.
Makubwa, Alex wewe usiyeshindwa na jambo, leo hii unakuja kuomba msaada kwangu?
Ni kweli sister, sijawahi kushindwa na jambo na wala sijawahi kukuomba unisaidie kwa lolote lile. Ila kwenye hili, naona kabisa bila msaada wako sitoboi.
Hebu niambie kakaangu, ni jambo gani hilo unataka nikusaidie? Maana unanitisha.
Usiogope sister, hili jambo kwangu ni zito, ila kwako ni jambo jepesi sana.
Si ndio niambie sasa ni jambo gani hilo? Mbona unazunguka zunguka tu?
Sister, nilikuwa naomba unisaidie namba za yule rafiki yako aliyekuja jana usiku.
Unamaanisha cha usiku?
Ndiyo huyo huyo sister, sio siri, tangu nimemwona yule mtoto, moyo wangu hauna amani kabisa. Yaani huwezi amini, hata jana usiku sijapata usingizi kabisa.
Nakuonea huruma sana kakaangu.
Kwa nini sister?
Sio kwamba nakukatisha tamaa, lakini ukweli ni kwamba humwezi yule mtoto.
Kwani ana nini mpaka nimshindwe?
Yule sio kama hivi videmu vyako vya mtaani unavyovidanganya kwa chipsi. Yule mtoto ni wa kishua, utamdanganya kwa lipi?
Sister, mimi ndio sukari ya warembo. Siri ya mchezo naijua mwenyewe. We nipe tu hiyo namba halafu subiri matokeo. Atakuja kukuhadithia mwenyewe.
Unavyojiamini sasa mpaka unaniogopesha. Basi ukifanikiwa usije ukamchezea mtoto wa watu.
Usijali sister, yule ni rafiki yako, siwezi kukuangusha. Nitampenda, nitamjali na nitamtunza kama mboni ya macho yangu. Hebu nitajie hizo namba nimpigie sasa hivi.
0700 012 345.
Halo.
Halo, mambo?
Poa, naongea na nani?
Unaongea na Alex, kaka yake Mona.
Ah, Alex, niambie kakaangu.
Safi tu mrembo, nilikuwa nataka nikutoe out. Unapendelea kwenda sehemu gani?
Mimi huwa napendelea kwenda Swahili Beach Resort.
Basi tukutane hapo saa 8 mchana tupate lunch pamoja.
Sawa kakaangu.
Kakuambia mkutane wapi?
Kasema tukutane Swahili Beach Resort, lakini sijawahi kuingia pale. Gharama zao zikoje?
Ndiyo maana nilikwambia yule mtoto ni wa kishua, hutamuweza. Pale ndugu yangu gharama zao ni kubwa. Bei za huduma zao zimechangamka hatari.
Ah, kwa hiyo kaamua kunikomesha sio?
Sio kwamba nakukomesha, mwenzie ndo maisha yake halisi hayo, kula hoteli za gharama kama hizo.
Lakini kwa nini aniambie tukutane pale wakati anajua kabisa hali yetu ya maisha?
Muambie abadilishe sehemu zingine kakaangu, gharama za pale hutoziweza.
Hapana, wala sibadilishi chochote. Nitakopa shilingi milioni 1 kwa mshikaji wangu ili nimridhishe, lakini nitakachomfanyia hatonisahau.
Bwana utajua mwenyewe na mambo yako, wala usinishirikishe, maana mtu mwenyewe hata ushauriki.
Achana na mimi wewe.
Asante kwa lunch kaka Alex.
Umeshiba lakini au nikuagizie chakula kingine?
Usijali kakaangu, nimeshiba. Hata hivyo mimi huwa sili sana.
Basi kama umeshiba twende tukapumzike, maana nimelipia na chumba kabisa.
Chumba cha nini tena?
Unajua kabla hujafika nilichukua chumba ili tulale baada ya kula.
Kwa kweli kakaangu, mimi sijazoea kulala mchana, halafu hata kama ingekuwa ni usiku bado nisingeweza kulala nawe kwa sababu nakuchukulia kama kakaangu.
Mimi ni kakaako kivipi bwana wakati hatujazaliwa tumbo moja?
Tafadhali sana kaka Alex, nakuheshimu, naomba niende nyumbani.
Sasa unaendaje nyumbani bwana? Ina maana huoni gharama ambazo nimetumia hapa kukufurahisha?
Kwa hiyo unataka kulala na mimi kwa sababu tu umeninunulia chakula?
Sasa unataka nilale na nani wakati wahenga walisema mla cha mwenzie na chake huliwa?
Si ulale na wahenga.